Leo tunakuletea orodha ya wachekeshaji bora kabisa Tanzania kwa mwaka 2024. Kama wewe ni mpenzi wa vichekesho, basi usikose kuangalia hadi mwisho ili upate kufahamu ni nani amefanikiwa kuingia kwenye top 5 yetu. Sasa twende kazi. Tukianza na namba 5 kwenye orodha yetu, ni mchekeshaji anayejulikana kwa jina la Jol Master. Jol Master amekuwa akitamba sana kwenye mitandao ya kijamii na video zake za vichekesho zenye ucheshi wa hali ya juu. Umahiri wake wa kutumia lugha za mitaani na hadithi za kila siku za Kitanzania umemfanya awe kipenzi cha wengi. Hebu tuangalie baadhi ya kazi zake.
Dada yangu, kama una date na mwanaume ambaye ana muda wa kufanya hivi na akageuza macho hivi, akakuchapia, alafu DJ akamchapa na tiki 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 ti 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 wezo tin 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 tin, yeah, akafanya ile, dada achana huyo kaka.
Bila shaka, Jol Master anajua jinsi ya kuleta vichekesho kwenye maisha yetu ya kila siku. Namba 4 ni Ndaro, mchekeshaji ambaye anajulikana kwa vichekesho vyake vya kugusa maisha ya kawaida. Ndaro ameweza kujenga jina lake kupitia maonyesho ya moja kwa moja yani stand up comedy na pia kupitia video zake zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tuangalie kazi zake.
Kama ulishawahi kusikia mtu anasema nimekutana na mwanamke kimwili, kile kimwili ndio hiki hapa.
Hakika Ndaro anajua jinsi ya kutufanya tucheke na kusahau matatizo yetu kwa muda. Nafasi ya tatu ni TX Dulla, mchekeshaji ambaye amekuwa kipenzi cha wengi kwa vichekesho vyake vinavyoendana na hali halisi ya maisha. TX Dulla amekuwa akitamba kwenye majukwaa mbalimbali na video zake zenye idadi kubwa ya watazamaji. Hebu tazama kipande hiki cha kazi yake.
Hii ni true story. Kuna siku nimepiga tukio nimeiba. Aliyeniona ni mjomba. Akaahidi sitasema. Muda wa tukio tuko watoto wanne. Mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa, mwingine hapo. Mama akatuita, nani kaiba? Mjomba akatokea, yuko Mpwayungu. Keshakula vitu. Akasema aliyeiba nimemuona. Na nawaambia ukweli, hata mnipe nini simtaji. Nikasema mjomba si ndio huyu sasa? Ile kamaliza kusema ukweli akawa ananifuata. Dulla, usiwe na wasiwasi.
Bila shaka, TX Dulla anajua jinsi ya kutufurahisha na kutufanya tucheke kwa kicheko cha nguvu. Nafasi ya pili kwenye orodha yetu ya wachekeshaji bora Tanzania kwa mwaka 2024 inashikiliwa na Eliudi Samweli. Eliudi Samweli amekuwa akitamba kwa muda sasa na amejizolea mashabiki wengi kutokana na vichekesho vyake vyenye ujumbe wa kijamii na kufurahisha. Ni wazi kwamba Eliudi Samweli ni mmoja wa wachekeshaji bora kabisa kwa sasa. Hebu tuangalie kazi zake.
Unajua zamani mwanamke akikuacha si anakuandikia barua. Sasa wanaandika hadi kale kamstari ka chini, kuna maneno hayaishii, yale anayabeba Maria anakuja nayo. Kwa hiyo akikupa barua ukisoma unaona kabisa neno la mwisho lilikuwa Eliudi uniko. Sasa unajua hapa basi uniko imeisha vizuri. Maria anamalizia umkome.
Bila shaka, Eliudi Samweli ameonyesha kuwa yeye ni mchekeshaji wa kipekee Tanzania kwa mwaka huu. Na hatimaye, nafasi ya kwanza kwenye orodha yetu ya wachekeshaji bora Tanzania kwa mwaka 2024 inashikiliwa na Leonardo.
Leonardo ni mchekeshaji mwenye vipaji vingi ambaye amejizolea mashabiki wengi kupitia vichekesho vyake vya kuigiza wahusika mbalimbali na kutumia ujuzi wake wa kuigiza kuleta ucheshi wa kipekee. Hebu tuone anachofanya.
Bongo ubabaishaji ni mwingi sana. Kila sekta. Mapenzi, yani mtu anaamua tu anakuacha hujajiandaa. Unaachwa tu kisaikolojia hujaandaliwa. Yaani ovyo ovyo. Alafu nikwambie tu, mtu akitaka kukuacha hata ufanye mazuri vipi hayaoni. Ndio kashaamua. Kila zuri unalolifanya yeye analibadilisha linakuwa baya. Mtu unamtumia message vizuri tu, unaumwa nini? Yeye akiisoma anaisoma kama unaumwa nini?
Hakika, Leonardo amejidhihirisha kuwa yeye ndiye mchekeshaji namba 1 Tanzania kwa mwaka 2024. Hawa ndio wachekeshaji wetu bora kwa mwaka 2024. Je, unakubaliana na orodha yetu? Tuandikie maoni yako hapa chini na usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa video zaidi kama hii. Asante kwa kutazama na tuonane tena kwenye video ijayo.